Oye, wanangu wafuatiliaji wa analysis ya Last Chance ya Chinga Media, tuko hapa tena kuchambua episode ya 5 ambayo tayari imeshatoka. Sasa tuko hapa kujadili mambo gani ya muhimu ambayo tunaweza tukazungumza pale, ambayo tumeyaona kikweli, ambayo kikweli yanaleta ladha na maana ya Last Chance, vitu kama hivyo. Tunaona kwamba tulikuwa tumeachia kwenye episode previous ya 4, ni kwamba tuliachia sehemu ambapo Chike pamoja na mpenzi wake ni kwamba walikuwa kwa hawaelewani, yani kwamba mshikaji alikuwa anashuku kwamba yes, ametoka kufanya kitu ambacho mshikaji hapendi. And of course mrembo alikuwa amesema kwamba yeye ametoka zake kula, unaona kwenye kantini vitu kama hivyo, akisema kwamba ametoka kula chips kuku. So mshikaji akawa anashuku sana na doubt. Kwa hiyo alichokitaka kufanya na yule ni kwamba waende zao wapi kwenda kuhakikisha kama alikuwa amekula kule kantini. Kwa hivyo alikuwa anakwenda kumuuliza, je, muuzaji pale kama mrembo amekuja kununua. And of course tayari kwenye scene ya kwanza episode ya 5 wameenda pale kwenye kantini. And of course akamuuliza mshikaji, lakini kwa namna ambavyo licheki ni kwamba mrembo aliweza kumfinyia jicho yule muuzaji na kumwambia kwamba akubali alichoulizwa na Chike pale kwamba yes, nimekuja hapa nikala na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni mwendelezo tu wa kudanganya, yani kwamba huyu mrembo bana anaendelea kumchiti Chike, lakini pia pamoja na babake Chike Amino wanacheza pamoja, vitu kama hivyo. Kwenye scene nyingine ambayo kitu tunaweza tukazungumza ni kwamba this time around ni kwamba pia babake Chike amemkuta live mpenzi wake na Chike, lakini babake ni kwamba hakujua kwamba huyu alikuwa ni Chike au ni nani, kwa namna ambavyo alimcheki na kusema kwamba amemuona tu kwa kiduchu kwamba huyu ni mtu, lakini hajui kwamba ni mtu fulani, hakujua kwamba ni mtoto wake. Alichokifanya maamuzi hayo ni kwamba alitafuta mshikaji akamuita getoni pale na kumuongelesha na kumwambia kwamba iwapo akimuona yule mpenzi wake na kijana yeyote, mrembo anaitwa Nicole yule, akimwona Nicole na mrembo yoyote na mshikaji yeyote, basi aweze kummaliza, maana kwamba aende kumuua, vitu kama hivyo. Kwa hivyo assignment mshikaji amepewa tayari kufuatilia ni kitu gani ambacho ama ni mtu gani ambaye atakwenda kumkuta na Nicole, vitu kama hivyo, alafu amalize jukumu hilo. Bila shaka atakuwa analipwa pesa kibao sana, lakini asichokijua ni kwamba yule jamaa ambaye anatembea na mpenzi wake Nicole ni mtoto wake mwenyewe. Kwa hiyo sijajua ikiwa huu mshikaji akienda akimpata Nicole na huu jamaa bila kujua kwamba huyu dogo Chike ni mtoto wake huyu mzee hapa Jordan, vitu kama hivyo. Je, akimuua tayari alafu baadaye ije igundulike kwamba mshikaji ameua mtoto wa huyu bosi ambaye amempatia kazi, sina, itakuwa sasa ni hapo kisasi kitaanza pale. Iwapo mzee pale atakuwa na maamuzi magumu sana. Je, atamuua mshikaji au itakuwaje? Kwa sababu ndo mwenyewe alimtuma kijana kwamba ukimwona Nicole na mtu yeyote made kabisa, vitu kama hivyo. Anyways, pia tunaona mshikaji wetu hapa nani pia amekamilisha jambo. Melissa pamoja na chali yake tayari wameenda kwenye restaurant kubwa kabisa, washikaji wamefanya kwao. Ilikuwa ni kama weekend weekend hivi, wameenda zao kujivinjari, lakini mshikaji akazama ndani na ndio hivyo akamaliza. Yani kwamba tayari jamaa ashapiga bao, ashakula kisambusa, vitu kama hivyo, mambo yanaendelea. Kwa hiyo mshikaji ameweza tayari kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji kwa Melissa, vitu kama hivyo. Kwa hivyo relationship ya kwao inaendelea kunoga kabisa. Upande mwingine pia tunakuta kwamba Chike baada ya kukutana na kuzungumza na mpenzi wake Nicole, ni kwamba walizungumza na Nicole akamwambia kwamba bwana hamchiti, vitu kama hivyo, lakini akamuuliza iwapo nikikuta kwamba unachiti nikufanyeje? Mrembo Nicole akamwambia Chike kwamba oya, ukinikuta vitu kama hivyo basi nifanyie chochote kile. Lakini mshikaji pia upande mwingine kwamba anachitigi sana. Alichokifanya this time around ni kwamba alikwenda pia kwenye sehemu ama machimbo, tunaita machimbo pale, akakutana na mtoto nani huyu hapa, Mima. Mima ni mtoto ambaye pale shuleni anahitaji school fees, vitu kama hivyo, na matatizo ya karo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa amemwambia Chike kwamba amsaidie na shilingi 100,000, 100,000 pale za Kitanzania ni kwa ajili ya kumaliza karo yake ya shule, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alichokimwambia Chike ni kwamba aweze aweze kutoka naye kimapenzi tu kwa fupi, alafu aweze kumpatia ile hela punde tu atakapomaliza ile tendo. So baadaye pale mwisho tunakuta kwamba mshikaji ameingia naye magetoni, amesha haikuwa hivyo rahisi, yani acha nikupeleke jinsi ambavyo ilikuwa. Mshikaji alienda na Nicole kwa hoteli kufanya mambo ya kwao, so akalala siku mzima. Kuamka mshikaji anajikuta kwenye bedi kwamba amelala na nani? Amelala na Mima. So akawa anashtuka, inakuwaje nimelala na Nicole lakini naamka na Mima, vitu kama hivyo. Pia Mima alivyoamka akawa anajiuliza imekuwaje bana mimi najikuta hapa. So akawa anaulizana kwenye ile harakati, mshikaji bosi mchana anatokea na kumwambia kwamba oya, fastika mwanangu, mpenzi wako Nicole anakuja, kwa hivyo mtoe getoni huyo mtoto.
Anamaanisha kwamba Chike amtoe Mima pale ndani kwa sababu nani anakuja? Nicole anakuja. Lakini kwenye ile harakati Nicole akiwa anatembea over the nini, I mean corridor pale, sio balcony, mshikaji ndo nini inaisha pale, episode ya 5 inaisha pale, kwa sababu alivyotaka kuingia pale kwa mlango mshikaji alivyobishiwa, anakwenda kwa mlango kuchungulia nani anabisha, wakati bado hajamtoa mtoto ndani getoni pale, akakuta kwamba ni Nicole pale. Sasa ikaishia pale. Tunachokijiuliza, je, kwenye ya sita, episode ya 6 itakuwa vipi? Kwa sababu hatujui, je, huyu aliyekuwa ndani hapa Mima, je, alikuwa Mima wa kweli au ni bosi mchawi kafanya mazingaombo yake kuona kwamba analeta picha ya Mima hapa kitandani akiwa pamoja na Chike, au inakuwa vipi, ama ni ukweli eh? Kwa sababu hapo unajua mshikaji amekuja kwenye mazingira ya kutishatisha, bosi mchawi huyu hakuna kitu ambacho kinamshinda. Lakini je, huyu ambaye alikuwa anakuja kwenye corridor, je, alikuwa ni the real Nicole au pia naye ni michongo michongo ya bosi mchawi? Hatujui, lakini pia tutegee sisi wote. Unaweza kuniambia kupitia sema comments hapo hivyo down, unaambie wewe unaonaje itakuwaje kwenye episode ya 9 kwenye Last Chance season ya kwanza kabisa kupitia Chinga Media. Big shout out sana kwenu, lakini pia bana, hii yote rights zinakuja kwenu. Mimi naitwa Captain Nyota, endelea kusubscribe, kutufuatilia kwa ajili ya video analysis ya episode zote ambazo zinakuja kupitia Chinga Media, na hiyo ni Last Chance. Bye bye for now.